Tunataka kwenda kuanza kulipa kodi, na wala sio jambo jipya. Taasisi zingine, wenzetu wengine, vikao, wadau wengine, mihimili mingine imeshazungumza. Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania limezungumza, limejadili. Mamlaka zingine zimepitia, zimejadili, na tumesema nyinyi kodi yenu itakuwa ni ya kawaida sana, ambayo haiwezi kukuumiza. Mtapitishwa hapa kodi kwa mwaka mzima, huenda ukahitajika kulipa 65,000 mwaka mzima, 65,000. Kama unaamua kuilipa kwa mwaka utailipa 65,000. Kama ukiamua kulipa mtapewa kwa kota. Kota manake kila baada ya miezi mitatu. Mwaka mzima ukigawanya miezi 12 kwa tatu unapata mara 4. Kwa hiyo utakuwa na kota 4.
TRA wanatekeleza majukumu yapi ambayo wamepewa? Jukumu la kwanza la TRA ni kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali kuu. Kwa hiyo tuna jukumu ya kufanya makadirio ya kodi, na kipindi hichi ndio kipindi cha makadirio ya kodi. Kama mtu ana biashara, pikipiki nayo ni biashara. Kitu chochote ambacho kinaingiza kipato tunasema kinatokana na biashara, ajira au uwekezaji. Kwa hiyo pikipiki, bajaji na vyombo vingine vyote vya usafirishaji vinaangukia katika kundi la biashara, na wafanya biashara wote kwa kuwa wanapata kipato basi wanalipa kodi.
Kwa majina naitwa Samuel Lameck Joseph Mtema, ni ndiye mwenyekiti wa umoja wa madereva wa bajaji na bodaboda mkoa wa Kigoma katika chama kinachoitwa Chama Pita. Niko hapa kwenye mkutano huu ambao umeandaliwa na shirika la TRA pamoja na LATRA na jeshi la polisi. Hasa ni kuhusu ulipaji wa kodi, utii wa sheria za usalama barabarani, lakini ulipaji wa leseni za biashara ambao ni za leseni za usafirishaji wa vyombo vya moto. Hasa sisi kwetu ni bodaboda na bajaji. Na mkutano ni mzuri kiukweli, na tumepokea kutoka TRA mambo mazuri yanahusu kodi. Upande wa bodaboda, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua vyombo hivi vya bodaboda kwa ajili ya usafirishaji wa abiria kutoka majumbani kwenda maofisini kwenda sehemu mbalimbali. Na hizi shukrani zangu zipo hasa katika upande wa kodi ambayo imepangwa kwa ajili ya bodaboda, ambayo ni bei kabisa ambayo inahimilika, ambayo ni shilingi 65,000 kwa mwaka, ambao ukigawa kwa awamu nne kwa kila terms ya miezi mitatu mitatu, sisi bodaboda kabisa tuna afford, tunaweza tukalipa hiyo kodi.
Naitwa Innocent Samuel Vakule. Kwa hilo naona ni sawa na ni la muhimu sana kwa kulingana na mazingira yaliyopo na inavyoonekana kama alivyosema pale Mheshimiwa Samia Suluhu, apigwe makofi. Ukiangalia Kigoma ya miaka 5 iliyoisha na Kigoma ya sasa hivi ni tofauti sana. Hili la kodi naona ni la muhimu sana tena sana, na tutaliunga mkono kama sisi wenyekiti wa vijiwe.
Naitwa Musa Edson. Kuhusu hilo swala la kodi ni issue ambayo ipo na ukiangalia hakuna nchi ambayo inaendelea kama hamtolipa kodi. Sawa? Na ukiangalia 65,000 kwa mwaka ni ndogo sana. Kwa hiyo tumelipokea vizuri na Mungu atatusimamia, tutaliendeleza kama ilivyotakiwa.